Naam, tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava imekuwa ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana hapa nchini Tanzania kwa siku za hivi karibuni, ikiupa heshima mziki wa Bongo Flava. Tayari imekwisha fanyika Dar es Salaam pamoja na Mwanza, na mara hii inakwenda kufanyika Dodoma. Sasa shirika la Reli Tanzania TRC imetoa mabehewa maalum kwa ajili ya wasanii ambao wanakwenda kutumbuiza katika tamasha hili, wasanii wakongwe wa muziki wa kizazi kipya maarufu kama Bongo Flava, wakianzia hapa Dar es Salaam. Safari inaanzia hapa mpaka Dodoma, safari ya takriban kilomita 444. Tumezungumza na moja kati ya waratibu wa tamasha hili, msanii Faridi Kubanda maarufu kama Fid Q, akizungumza kwa nini hasa walichagua usafiri wa treni na hiki ambacho kinafanyika kwa maana ya kusafiri na treni kinaupa heshima kiasi gani mziki huu.
Keep bouncing to the day, somebody stop my pose. So yo, tally up, it's the Lost Boys crew, Mr. Chicks, Talix, Pig Nas and Fidi Q, my crew. Wakati tunafikiria kuhusiana na kwenda Dodoma tarehe 22 pale Chinangali Park, tulikaa chini na kufikiria tunafikaje Dodoma kwa njia sahihi, salama, kwa usafiri sahihi na salama ambao utatosha watu wote tu. Tumekaa kama hivi unavyotuona, na bewa jingine pia kuna wengine. Tukasema SGR ndio usafiri sahihi, na kwa sababu hizo za msingi tukajaribu kuongea na mkurugenzi kuangalia kama anaweza akatusaidia, kwa sababu kutupatia usafiri kama hivi na sisi kukaa pamoja ni heshima juu, ni bahati kubwa, lakini pia hii inaonyesha namna ambavyo wenzetu wa vyombo vya usafiri na wadau wengine wameona kabisa kwamba swala letu lina tija na wao wachangie wanapoweza kuhakikisha kwamba tunasogea mbele. Ni heshima ya hali ya juu sana na ni kitu ambacho hatukichukulii for granted kabisa. Highly, highly appreciated.
Naam, wakati safari ikiendelea kama ambavyo unashuhudia hapo, wasanii wakiwa wanaendelea na safari kuelekea Dodoma, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa waratibu. Mara baada ya kumsikiliza Fid Q, tumezungumza na Madi Ahmad Ali, anazungumza nasi kuhusiana na hiki ambacho kimeandaliwa mahususi kwa ajili ya mashabiki ambao wangependa kushiriki katika tamasha hili lakini wakitokea Dar es Salaam. Kikubwa ni kwamba shirika la Reli Tanzania TRC limeandaa treni maalum kabisa kwa ajili ya mashabiki siku ya tarehe 22. Madi anaeleza zaidi.
Kwanza ni washukuru TRC kwa kuwa karibu na sisi wanamuziki kwa muda wote sana. Kuhusu watu ambao wanataka kuja kwenye show tarehe 22 Chinangali Dodoma, utaratibu ni mzuri sana tumewatengenezea. SGR tumewapelekea wazo, wamelipenda na wao wameliongezea nyama. Hatutaki mtu apate hasara ya kusema labda nililala hotelini. Kuna treni ambayo itaondoka say labda mchana ambayo itakufikisha wewe Dodoma mida ya saa 11. Unatoka saa 11, yani unamaanisha Jumamosi sasa unatembea kutoka pale station unaelekea Chinangali, kwa sababu show zetu sisi saa 1 tu zinakuwa tayari zimeshaanza. Kwa unaingia mule kwenye show, unaruka debe, unafurahia miziki ya kina Chege, unafurahia miziki ya kina Tunda, unafurahia miziki ya kina Juma Nature mpaka mida saa 10, 11 unasogea tena station, ambayo hiyo sasa ni siku ya tarehe 23, unakula SGR yako unarudi zako Dar es Salaam. Kwa hiyo utaratibu ndo huo, treni ipo, tumeiona hiyo demand ya watu wamekuwa wengi sana ambao wanatoka Dar es Salaam kuja Dodoma. SGR tukawaambia tunataka tufanye hivi, wakaona inawezekana.
Na nitauza heshima tena mnipi, kuvaa napendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanazani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga nono mixi na nak nak e baba.
Wakati tukiadhimisha miaka 30 ya Bongo Flava, wakati tukiwa safarini, tulipata nafasi pia ya kuzungumza na wasanii mbalimbali. Tuliwaomba watueleze kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo wamewahi kuzipitia hasa kwenye eneo la usafiri wakati wakianza harakati zao za muziki. Karibu kuwasikiliza hawa hapa.
Kama dakika 45 tunafika pale kwenye treni, tunaambia bwana, yani mlivyoshuka tu treni imeondoka, ikawa imepona imeondoka, mabegi yetu yapo kwenye treni, tukapagawa kabisa. Kwa hiyo tufanyeje? Inabidi tukae pale tena siku 3 nyingine, ndio treni nyingine tena itatoka Dar kuja kwenda Kigoma.
Jiangalie, kaa vizuri kwa dada deki.
Bigi, Bigi, angalia pale.
Halo, sio mchezo. Umeona vitu hivi?
Ah, we tukio kubwa kama hili
Umeona? Zamani mambo hayo kwa hakuna. Shapanda ngoma hiyo tunakwenda Kigoma, hiyo sio mchezo.
eh?
Yaani ikisimama kama upo kwenye andaki yani. Hilo fukuto lake yani.
Si waandishi wale?
Lakini sasa hivi unapigwa kipupwe.
Haya, nao ah,
Umeona bwana? City iko comfortable, una enjoy.
ngoja basi
Vitu vizuri yani, ni kuipongeza serikali na tunatakiwa tuvitunze hivi. Sio mwingine unapanda humu unakoa koa ovyo, umetema tema mimate mabigiji, mambo haya hatakiwi.
wanamfanyia nani kabla hawajaenda kwa mwingine, si
Hii dule inabidi tulilinde hili. Tule kiembe nyani, kachumbari ya matango, ugali bamia.
ndio maana kaambia Bigi angalie.
Twende nalo ili mpaka uzeeni.
Tulikuwa tumeshaiacha tayari Dodoma, gari yetu ikaharibika, ilituchukua takriban kama masaa 3 mpaka 4 kuweza kukaa sawa sawa. Kwa bahati mbaya bwana, au bahati nzuri, gari ilifanikiwa, lakini hata hivyo kutembea kwetu ikawa sasa zile mwendo wa kuchechemea, kwa sababu ilitulazimu kufika kwa muda ambao shoot ilikuwa ni late sana. Kwa hiyo nilijikuta nimechoka sana, lakini hata hivyo siku ya pili ambayo tunazungumzia ndio ilikuwa siku ya kazi, kwa sababu nilipata masaa machache sana ya kupumzika, masaa 2 tu pekee yake ya kulala, mbali na uzito wote wa safari. Sasa kitimtimu kikaja kwenye nani, kwenye show husika, kwenye show, kwa sababu bahati mbaya siku ya tukio ndio siku ambayo nasema asubuhi yake ndio nimefika pale, alafu na lazima nifanye interview zaidi ya redio moja, lazima nikutane na aina fulani ya wadau ambao kwa lazima kukutana nao, watu washandala wananisubiri, alafu night show. Kwa siku nzima sikuweza kupumzika, kiasi kwamba mpaka nakwenda kupanda kwenye stage, kwanza kwa sababu ya mazingira kuto kulala na pia kuzungumza na watu kwa kiasi kikubwa, sauti kwanza ilikata kiasi kwamba kwenye ile show nilifanya kimungumungu, kitu ambacho kiliharibu kidogo performance yangu.
Juzi kati nimeona wameenda kuzindua Kigoma, nimefurahi kwa sababu unajua Kigoma ilikuwa ni changamoto. Unapopewa show Kigoma lazima uiwaze ndege, kusema uondoke na zile treni za Kigoma mzee ni hatari, au ukisema uondoke na basi, mnazoeana basi zima, yani mnakuwa ndugu basi zima kwa ule muda mwingi mnaotumia. Lakini nimeona SGR inaenda na nimeambiwa itachukua sijui masaa 7. Kwa hiyo zile gharama nafikiri itakuwa gharama ya kawaida. Kwa zile gharama za ndege za Kigoma, unakuta Kigoma ndege iko kwa wiki labda mara mbili tu, mara ngapi. Kwa hiyo show za Kigoma zilikuwa chache sana. Kwa hiyo kisanaa Kigoma japokuwa ni mbali, lakini inafanywa inakuwa karibu. Kwa hiyo sisi wasanii tutajivunia kwenda kufanya show mara kwa mara, kutembelea mkoa wetu kama Watanzania. Kwa hiyo ni moja ya maendeleo.
Zamani ilikuwa treni ile iliyokuwepo na ndio ilikuwa usafiri mkubwa kuliko mabasi, kwa sababu kulikuwa hakuna hizo barabara. Ilikuwa ukisafiri na basi likiharibika kama wapi pale Singida pale kwenye milima milima Salanda pale, spare mpaka ifuatwe Dar es Salaam, nyinyi mmekaa. Kwa hiyo ilikuwa mtu ukisafiri na basi, usafiri na vyakula, lolote inaweza likatokea. Pia usalama, utekwaji, uporaji ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo watu wengi tulikuwa tunasafiri na treni from Mwanza to Dar es Salaam, lakini ilikuwa inafika hiyo treni, mnavyosafiri sio kama hii. Unaweza ukasafiri kwenye treni umekaa hapa, mwingine amesafiri amebeba kuku, mwingine kabeba bata, mwingine kabeba nini. Kwa hiyo kupata SGR tulionao sasa hivi ni jambo la kujisifia. Nafikiri kwa East Africa SGR kali na nzuri na ni bora. Tanzania sasa hivi nafikiri tunaongoza.
Nilivyopata nilizani nimepata, kumbe nimepatikana. Mita ya kati sasa sitaki kupita, mwenzenu naona noma.
Naam, mtazamaji, safari ya takriban kilomita 444 kuanzia sifuri Dar es Salaam inatamatika hapa Dodoma, ambapo treni hii imebeba kundi zima ama list nzima ya wasanii wa Kongo ya Bongo Flava ambao wanakuja hapa Dodoma kwa ajili ya tukio kubwa la tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava ambayo inatarajiwa Kufanyika tarehe 22 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2026. Kikubwa ni kwamba shirika la Reli Tanzania TRC pamoja na kutoa usafiri kwa wasanii hawa, lakini pia vilevile siku ya tarehe 22, siku ya tukio yenyewe, kutakuwa na treni maalum kabisa kwa ajili ya wewe shabiki ambaye utapenda kusafiri kutokea Dar es Salaam kuja hapa Dodoma kwa ajili ya kushuhudia tamasha hili la kihistoria. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Dodoma. Asante na kwaheri kwa sasa.